Asha alikuwa msichana mrembo, mpole na mwenye heshima. Aliolewa akiwa na matumaini makubwa ya kupata maisha yenye furaha, lakini maisha yakageuka kuwa giza nene. Mume wake Sadiki alianza kulewa kupita kiasi. Kila jioni akirudi nyumbani, macho yake yalikuwa mekundu, pumzi nzito ya pombe na hasira bila sababu. Asha alipokosa kutoa chakula kwa wakati, alichapwa. Akichelewa kufua, alichapwa. Akizungumza kidogo tu, maneno mabaya na vipigo vilimshukia kama mvua ya mawe. Na mbaya zaidi, Sadiki hakumpa mahitaji. Asha alilala njaa mara nyingi na wakati mwingine alikuwa anaomba kwa majirani. Lakini Asha alibaki kimya, akiamini siku moja mambo yatabadilika. Siku moja, Asha alienda sokoni kuuza mboga mboga ili apate angalau sabuni. Huko alikutana na kijana mmoja, Imran, aliyekuwa mwalimu mpya katika kijiji hicho. Alimwangalia Asha kwa huruma na kuuliza, "Dada, mbona unaonekana mchovu na mwenye mawazo mazito?" Asha hakujibu, aliinamisha macho, lakini Imran aliona macho yaliyojaa maumivu ya ndani. Kila siku alipokuja sokoni, Imran alinunua kitu kutoka kwa Asha, si kwa sababu alihitaji, bali ili tu apate nafasi ya kumuona na kuhakikisha yuko salama. Polepole Asha alianza kuhisi amani ambayo alikuwa ameisahau kwa miaka. Siku moja, mvua ilinyesha ghafla. Wote walikimbilia kujikinga chini ya paa la duka moja. Mavazi ya Asha yalikuwa yameloana. Imran alimvua tai yake na kumpa. "Chukua, angalau upate joto kidogo." Asha alitetemeka, sio kwa baridi tu, bali kwa tabasamu la Imran ambalo hakuwahi kuliona kutoka kwa mume wake hata siku moja. Kadri siku zilivyopita, Imran alionekana kutaka kumlinda Asha. Alimletea unga, sukari na hata dawa alipougua. Kila jambo alilofanya lilikuwa na upendo wa kweli. Asha alijikuta akipata mtu wa kumwambia maumivu yake, kitu ambacho hakuwahi kupata kwa miaka mingi. Siku moja, Sadiki alirejea nyumbani usiku wa manane akiwa amelewa kupita maelezo. Alimwamsha Asha kwa kumvuta nywele na kumtupia ukutani. "Siku hizi mtu anakuhudumia nani? Unacheka sana. Kuna mwanamume mwingine, ei." Asha alilia kimya, kwa sababu ilikuwa kweli, moyo wake ulikuwa unaelekea kwa mtu anayemthamini. Kesho yake alitoroka kwenda kwa Imran ili ajipooze. Imran alisikitika akiona majeraha mwilini mwake. "Asha, unastahili kuishi. Sitaki kukuona unateza tena." Asha alianza kuhisi kwamba bila Imran huenda angekufa ndani ya ndoa yenye mateso. Kijiji kilianza kunong'ona. Habari zilimfikia Sadiki kwamba mkewe mara nyingi huonekana akizungumza na mwalimu mpya. Kwa mara ya kwanza, Sadiki alianza kuogopa kupoteza mke wake. Alikumbuka siku za mwanzo alipokuwa wachumba, Asha akiwa mcheshi, ndoto na uwezo wa kumpenda bila sharti. Usiku huu akiwa amekaa peke yake na chombo chake cha pombe, akatokwa machozi. "Huyo ni mke wangu, nimefanya nini?" Kwa mara ya kwanza akaanza kuhisi uchungu wa kile alichomsababishia. Siku iliyofuata alijaribu kuomba msamaha, lakini tayari Asha alikuwa ameanza kujengwa moyo na mtu mwingine mwenye huruma, upendo na heshima. Safari ya hisia ilikuwa imeanza, na hakuna aliyefahamu nani angekuwa mshindi mwishowe.
Asha hakulala usiku mzima. Alijua Sadiki alikuwa ameanza kubadilika kidogo, lakini hakujua kama mabadiliko yale yalikuwa ya kweli au ni uoga wa kumpoteza tu. Alimkumbuka Imran, mtu aliyempa heshima, chakula, amani ya moyo na upendo bila masharti. Asubuhi, Asha alitoka nyumbani kimya kimya na kwenda sokoni. Alipomwona Imran, moyo wake ulipata uzito wa hisia. Imran alimshika mkono. "Asha, kama unaogopa, naweza kukusaidia kupata sehemu salama. Hutakiwi kuishi kwenye mateso." Asha alifumba macho na kusema kwa sauti ya chini, "Imran, sijui nifanye nini." Kijiji kilikuwa kimejaa stori. Yule mwalimu amemteka Asha, wanatembea pamoja kila siku. Mumewe alilewa akampoteza. Wanawake walinong'ona, wanaume walipiga goti nje ya maduka wakijadili. Habari hizi zilimfikia Sadiki kwa kasi ya moto wa kichakani. Moyo wake ulijaa hasira na wivu. Usiku huo alitoka akimtafuta Asha. Alimkuta akiwa anafunga duka lake dogo sokoni. "Asha, rudi nyumbani. Watu wananicheka, wanasema nimepoteza mke wangu." Asha alisimama akimtazama, Macho yake yakiwa yamechoka. "Sadiki, siwezi kuishi kwa vipigo na njaa. Siwezi." Maneno ya Asha yalimgonga Sadiki kama radi. Ilikuwa mara ya kwanza mkewe kumwambia wazi kwamba hataki mateso tena. Kesho yake, Sadiki hakunywa pombe. Alitembea kijiji kizima akitafuta kazi za vibarua, jambo ambalo hakuwahi kufanya kwa miaka. Watu walishangaa kumwona amevaa nguo safi na hajaenda baa. Aliporudi nyumbani jioni, alimpikia Asha chai, kitu ambacho hakuwahi kufanya. "Iko tayari. Nadhani utaipenda," alisema kwa sauti ya aibu. Asha alishangaa. Aliona mwanzo wa mabadiliko, lakini moyo wake ulikuwa bado umeumizwa kiasi cha kutokuamini haraka. Imran alikuja sokoni kama kawaida, lakini siku hiyo Asha hakuonekana. Alianza kuhisi wasiwasi. Sauti ya ndani ikamwambia huenda Asha amerudi kwa Sadiki. Alipomwona Asha mchana akibeba mfuko wa nguo kidogo, Imran alimkimbilia. "Asha, ni sawa. Kila kitu kiko sawa." Asha alishusha pumzi na kusema, "Imran, hivi ninavyoongea, Sadiki anajaribu kubadilika. Anasema atanipigania na kubadili maisha yake." Imran alinyamaza. Hakutaka kumzuia Asha kufanya maamuzi, lakini macho yake yalionyesha uchungu mkali. "Asha, nataka tu uwe salama. Ukiumia tena, moyo wangu hautavumilia." Asha alitetemeka kwa hisia, kwa sababu alijua Imran anampenda kwa dhati. Usiku uliingia na Asha alilala kitandani akiwa macho. Kwa upande mmoja, aliona mabadiliko ya Sadiki, lakini hofu ilikuwa bado. Kwa upande mwingine, moyo wake ulijua Imran alikuwa upendo wa kweli, upendo uliomlea wakati wa giza. Alisema pole pole, "Nimempenda Imran bila kutarajia, lakini nifanye nini na ndoa yangu?" Asha aliamua kesho itakuwa siku yake ya kuchagua mustakabali wake, iwe kuondoka kabisa, kubaki au kuanza upya na mtu anayemjali. Safari hii ya moyo haikuwa rahisi, na kilicho mbele yake kingeumiza au kumponya.
Asubuhi ya siku iliyofuata, Asha aliamka akiwa na mawazo mazito. Alioga, akavaa nguo safi na akaenda kwenye mwambi, eneo la kupumzika karibu na mto, ambako angepata utulivu. Akiwa amekaa juu ya jiwe, alifikiria kila kitu: vipigo, njaa, mateso na pia huruma na mapenzi aliyopokea kutoka kwa Imran. Alipokuwa akitafakari, ghafla alihisi mtu amesimama nyuma yake. Ilikuwa mama mkwe wake, Mama Sadiki. "Asha mwanangu," alisema kwa sauti ya upole, "mtoto wangu amekosea sana, lakini jana alikuja kwangu akilia kama mtoto, anataka kubadilika. Lakini uamuzi ni wako." Asha alijikuta akilia kimya kimya. "Sitaki kuumizwa tena mama," alisema kwa sauti dhaifu. Mama mkwe alimkumbatia. "Hakuna mwanamke anayestahili vipigo. Ukiona hana mabadiliko, usirudi nyuma, chagua amani." Jioni hiyo, Imran alimuita Asha pembeni baada ya sokoni kufungwa. "Asha, najua uko kwenye wakati mgumu. Sitakulazimisha uchague mimi. Lakini nataka nikwambie jambo moja." Asha alinyamaza, akisubiri. Imran alichukua pumzi ndefu. "Mimi sikupenda kwa sababu ya shida zako. Nilikuangalia, nikakuona mwanamke mwenye thamani. Ukichagua kubaki kwa mmeo, nitaheshimu. Lakini moyo wangu utakuombea usiumine tena." Asha alishusha macho, akihisi machozi yakikusanyika. "Imran, asante kwa kuniona." Walitazamana kwa sekunde chache zilizokuwa ndefu kuliko dakika. Kwa siku tatu mfululizo, Sadiki hakuenda baa. Akabeba maji, akafagia uwanja, akapika ugali na maharage na hata akamletea Asha maua kutoka shambani, kitu ambacho hakuwahi kufanya maisha yake yote. "Asha, nitaonyesha, sio kusema tu," alisema kwa uaminifu fulani. Asha alitazama kwa shaka, lakini kwa ndani alikubali kwamba kuna mabadiliko yanayoonekana. Ilipofika usiku, Sadiki alikaa kitandani pembeni ya Asha, si kwa ukali, bali kwa upole. "Mke wangu, unafikiri tunaweza kuanza upya?" Swali hilo lilimchanganya Asha zaidi kuliko majibu aliyokuwa nayo. Kijiji kilizidi kufuatilia kama sinema. Wanawake walikuwa wanamsogelea Asha. "Asha, umebahatika kupata mwanaume wa pili mwenye heshima, usirudi kwenye mateso." Wengine, "Hapana, mwanamke mzuri hurudisha ndoa yake ikiwa imeharibika." Asha alichanganyikiwa zaidi.
Mchana mmoja alikaa kwenye bustani ndogo nyuma ya nyumba, akitafakari. Kisha Sadiki alirudi nyumbani, akawa choka baada ya kufanya kazi za vibarua. Hakukuwa na harufu ya pombe. Alimwangalia Asha na kusema, nahitaji muda kunirudisha kuwa mwanaume mzuri, lakini sitakupiga tena Asha. Nimekutendea vibaya kosa. Asha aliona aibu machoni mwa Sadiki, kitu ambacho hakuwahi kikiona, lakini bado moyo wake ulikuwa umejeruhiwa. Usiku wa siku hiyo, Asha aliamua jambo muhimu. Sitachagua leo, alijiambia, nitajipumzisha kwanza. Alimwambia Sadiki, nahitaji muda wangu. Nitahamia kwa dada yangu kwa wiki chache. Nataka kufikiria bila kelele za watu. Sadiki alistuka. Asha, usiondoke, nitahisi umeniacha kabisa. Lakini Asha alisimama imara. Sitaki kuchagua kwa haraka na kuumiza watu wawili. Wacha nitafakari. Alifunga begi ndogo. Wakati anaondoka, Sadiki alibaki ameduaa, kwa mara ya kwanza akihofia kweli kumpoteza. Na kijijini habari ilienea. Asha ameondoka ili kutafakari. Je, atarudi? Atamchagua nani? Safari ya moyo inaendelea.
Asha aliwasili kwa dada yake Rehema jioni. Rehema alishangaa kumwona akiwa na begi. "Dada, kuna shida?" aliuliza kwa upole. Asha aliketi chini, macho yakiwa mekundu kwa uchovu wa moyo. "Natakiwa kupumzika kidogo. Nataka kutafakari maisha yangu." Rehema alimkumbatia. "Hapa utapata utulivu. Hakuna mtu wa kukupigia kelele, hakuna vipigo, hakuna presha. Lala, pumzika, kisha utaamua." Usiku huo Asha alilala kwa amani kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi. Hakuna sauti ya mtu mlevi, hakuna miguno ya hasira, ni utulivu tu. Asubuhi yake sokoni hapakuwa na Asha. Wauzaji walimwambia Imran, "Asha ametoka kijijini jana, ameenda kwa dada yake." Imran alihisi moyo ukimzama kama jiwe kwenye kisima. Alikaa kimya kwa muda mrefu, kisha akasema kwa sauti ya chini, "Hivyo basi amechukua muda wake." Alimshukuru Mungu kwa hatua hiyo, kwa sababu aliogopa Asha angemrudia Sadik bila kufikiria. Lakini pia alihisi umbali huo kama sindano moyoni. Hakujua kama Asha angerudi kwake au kwa mume wake. Jioni alipofika nyumbani, alikaa dirishani akitazama mbali, akisema, "Natamani awe na furaha, hata kama si mimi nitakayempa." Kukaa kwenye nyumba bila Asha kulimpa somo ambalo hakuwahi kulipata. Hakukuwa na chai, hakukuwa na chakula, hakukuwa na mtu wa kuzungumza naye. Nyumba ilikuwa baridi na kimya. Alikumbuka siku zote alizomtesa Asha. Akanong'ona peke yake, "Niliwezaje kumpiga mwanamke mzuri kama yule? Nimekuwa nini?" Hakutoka kwenda baa. Kila jioni alikuwa anakaa kitandani akishika kichwa, akijilaumu. Alimwandikia Asha ujumbe kupitia dada yake. "Nisamehe tafadhali. Nitakuvumilia hata kama utachukua miezi. Sitakufukuza. Sitakutesa. Najifunza." Lakini Asha hakutaka kumjibu haraka. Baada ya siku kadhaa kwa dada yake, Asha alihisi nguvu mpya. Alianza kufanya shughuli ndogo za bustani, akapika, akacheka, kitu ambacho hakukifanya kwa miezi mingi. Rehema alimwambia, "Dada, mwaka huu wote niliona macho yako hayana nuru. Sasa nimeanza kuona mwanga." Asha alitabasamu kwa upole. "Hata mimi naanza kujisikia mtu tena." Lakini bado hakufanya uamuzi. Usiku akiwa kitandani, alikumbuka kauli ya Imran. "Mimi sikupenda kwa sababu ya shida zako, bali kwa sababu wewe ni wa thamani." Kisha akakumbuka kauli ya Sadik, "Nitaonyesha, sio kusema tu." Maneno yote mawili yalipambana moyoni. Baada ya wiki moja na nusu,
Asha aliamka na uamuzi mdogo lakini wa maana. Acha nirudi kijijini, si kwa mtu yoyote, bali kuona mabadiliko kwa macho yangu. Rehema alimuuliza, umerudi kwa Sadiki? Asha akakitika kichwa. Hapana, narudi kijijini kwanza. Sijachagua mtu. Nataka kuona kama mabadiliko ni ya kweli au ya hofu tu. Alifunga bege, alimshukuru dada yake na akaanza safari kurudi. Kufika kijijini, watu walimwangalia kama mtu anayejitafutia hatima yake. Kisha akatembea kwenda nyumbani kwa Sadiki na pia sokoni ambako Imran hufanya kazi. Lakini kabla hajachukua hatua, alisimama katikati ya kijiji na kusema moyoni, leo naanza kuchunguza maisha yangu upya. Safari ya mapenzi, maamuzi na majeraha inaendelea.
Asha alipofika kijijini, kila mtu aligeuka kumtazama. Wengine waliguna, wengine walitabasamu na wengine walionekana kutaka kuuliza maswali mengi. Lakini Asha hakutaka kuzungumza na mtu yoyote kwanza. Aliamua kuanza kwa kwenda nyumbani kwake. Alipofika mlangoni, Sadiki alikuwa ameosha uwanja, amefua nguo na amepika uji. Alipomwona Asha, aliganda kama sanamu. Asha, umerudi, alitamka kwa sauti ya kutetemeka. Asha alisimama mbali, hakukaribia. Nimerudi kuona mabadiliko, sio kurudi kwenye mateso. Niko hapa kwa muda, sio kurudi rasmi. Sadiki alikubali kwa kichwa, macho yakiwa ya huzuni. Nitaheshimu maamuzi yako. Mchana Asha alikwenda sokoni kununua mboga. Wakati anapita kwenye kibanda cha maembe, alisikia sauti ya mtu aliyemkosa siku nyingi. Asha aligeuka akamwona Imran. Wote walitazamana kwa sekunde kadhaa ambazo zilijaa hisia nzito. Umerudi? Imran alisema kwa tabasamu la upole. Nimerudi kutafuta jibu. Asha akajibu. Imran hakusogea zaidi wala hakumgusa. Alimuheshimu. Natamani mwanga wako uongoze maamuzi yako. Na nikukumbushe tu, huna deni la kufa kwa mtu yoyote. Chagua moyo wako. Moyo wa Asha ulipiga kwa kasi isiyo ya kawaida. Usiku uliofuata, Asha alikuta meza imejaa chakula kidogo, wali, maharage na mboga za majani. Sadiki alisema, siko kamili, lakini nataka kujifunza kupika, kuonesha kwamba naweza kuwa sawa. Asha hakusema kitu. Baada ya kula, Sadiki aliweka mkono juu ya kifua na kusema kwa uaminifu, ninakwenda kwenye kikundi cha watu wanaoacha pombe. Nifanye nini ili ujue sikurudii tabia ya zamani? Maneno hayo yaliingia moyoni mwa Asha, lakini si haraka ya kumgeuza. Baada ya siku chache, Asha aliamua kutembea peke yake pembeni ya mto. Alikaa kwenye jiwe lile lile ambalo alitafakari kabla ya kuondoka. Ghafla alihisi mtu akikaribia. Alipotazama juu, aliona Imran. Huku ndiko ulikuwa ukipenda kukaa, Imran alisema kwa sauti ya upole. Kila kitu kimerudi kama mwanzo, Asha akajibu. Imran alikaa mbali kidogo. Asha, kama utaisema hata saa moja tu kuwa unataka maisha na mimi, nitaenda kukuchumbia kesho. Lakini kama utachagua ndoa yako, nitaondoka kimya kimya, sitakuumiza. Asha aligeuka upande mwingine, macho yakiteremka kimya. Imran, siwezi kukujibu leo. Kijiji kizima kilikuwa kama sinema sasa. Kila mtu alikuwa anataka kujua Asha atamchagua nani. Wengine walimuona akitembea na Sadiki, wengine walimuona akiongea na Imran. Hata watoto walikuwa wanasema mwalimu na Asha watapendana au Asha atarudi kwa mume wake. Asha alionekana mwenye utulivu wa nje, lakini ndani moyo wake ulikuwa vita. Usiku moja, Rehema, dada yake, alimpigia simu. Asha, usiamue kwa presha ya watu, amua kwa amani yako.
Maisha yako ni yako, si yao. Asha alifumba macho akilia taratibu. Nitachagua dada, lakini nataka kuchagua kweli. Safari ya Asha inaendelea. Moyo wake unaelekea wapi?
Siku moja, Asha alipokuwa sokoni, Sadiki alifika ghafla akiwa ametoka kwenye kikao cha ushauri wa kuacha pombe. Watu walishangaa kuona amevaa safi, amenyolewa vizuri na hakuonyesha dalili ya ulevi. Alimkaribia Asha bila kumgusa, akisema kwa sauti ya adabu, "Nataka kujua unahitaji nini ili ujisikie salama nyumbani. Sipo hapa kukulazimisha, bali kujifunza." Wauzaji walisimama kimya, hawakuamini. Asha alimwangalia kwa makini. "Badilika wewe mwenyewe kwanza, sio kwa sababu yangu, kisha tutajua hatima yetu." Sadiki alikubali kwa unyenyekevu. "Nitafanya hivyo." Baada ya siku kadhaa, mabadiliko ya Sadiki yalianza kuonekana zaidi. Alikuwa akifanya kazi za mikono kijijini, akirudi nyumbani mapema na hakuzungumza kwa sauti ya hasira kama zamani. Watu walianza kusema, labda kweli amejifunza. Huyu kijana ameacha pombe kabisa. Lakini Asha hakukimbilia kuamini. Alijua tabia haibadiliki ndani ya siku chache, ni safari. Usiku moja, alisikiliza Sadiki akijifunza dua za toba na kusoma kidogo vitabu vya dini. Hilo.